Kweli hivi kweli nimetoka kwenye kifusi kile mimi kweli, yaani mimi siamini.
Na ndo
Naweza kuwa Mwenyezi Mungu mimi kanitoa, labda mbele naweza kuwa mtu fulani nije nitetee watu wengine mbele baadaye.
maana hata jana ulivyonipigia ile simu nikakwambia tanguliza kwanza Mungu. Unakumbuka ile kauli yangu mimi nilikwambia mtangulize kwanza Mungu.
Ni kweli.
Unajua kuna vitu vingine mtu waga anakufa hata kwa hofu.
Ni kweli.
Na ndio maana hata madaktari waga wanatusisitiza sana, unapopata majanga kama hayo ondoa kwanza hofu. We muombe kwanza Mwenyezi Mungu, mtangulize mbele, atasimama nawe.
Ni kweli.
Kwa hiyo Bwana Hans, nashukuru sana kwa muda wako. Ngoja niendelee kupiga story kuwajuza hata
Maeneo ya Mnazi Mmoja. Mzee wa Utopolo ni miongoni mwa watu ambao rafiki yake alikuwepo ndani ya lile jengo ambalo liliporomoka, na alibahatika kupigiwa simu na rafiki yake huyo wakati ambapo bado yuko ndani ya hilo jengo. Kuna ujumbe ambao aliuzungumza na mengi tunakwenda kumsikiliza mzee wa Utopolo, lakini pia muhanga mwenyewe ambaye alikuwa ndani ya lile eneo. Kaka, heshima yako.
Mimi bwana, mimi nipo vizuri. Japo Tanzania tumegubikwa na majozi baada ya ndugu zetu, Watanzania wenzetu, marafiki zetu kufunikwa na gorofa siku ya juzi, yani kama siku tatu nyuma. Na hiyo nimethibitisha hata mimi mwenyewe niliweza kufunga safari mpaka Kariakoo siku ya jana. Nilipigiwa simu na rafiki yangu kwamba mwezio nimepatwa na majanga. Unajua mtu akikupigia simu ile ambayo inakuaga kwa kawaida na simu ambayo ya majanga, unaona sauti anayoongea tofauti. Na kwa hiyo nilipigia simu kidogo sauti nikaa sielewi. Kabla sijaendelea zaidi, sijaendelea mbele zaidi, labda Watanzania wangejua huyu jamaa katoka au kajatoka. Ni rafiki yangu sana, karibu sana. Labda ngoja wamsikie kwanza afu tutaendelea na hii story. Ngoja wamsikie kwanza kama Mtanzania mwenzetu huyu alikuwa amekumbwa na majanga haya, alafu sisi tutaendelea na process nyingine, maana Watanzania wanatamani sana kumsikia. Jamaa anaitwa Hans, ni shabiki mmoja wa Yanga, ni yupo hata upande wa hamasa, ni hata anaimbaga hata nyimbo za Yanga Yanga. Kikweli ni mwanahamasa mzuri tu na ni Mtanzania mwenye ukarimu mkubwa sana. Hata jana wakati anatoka pale Amana, anasema nyumbani kwake walikuja watu, yani tuseme katika ule mtaa wote, hata wale wa pembezoni pembezoni, hata mwenyekiti wa kijiji, mjumbe, hata diwani wa eneo lile aliweza kwa kaka.
Vipi?
Safi kwema kaka.
Sawa.
Bwana kidogo hapa kuna ndugu yangu amekuja hapa. Anataka ajue unaendeleaje, maana mimi nikisimulia kidogo wewe ndo muhanga, mimi ni kama swaiba yako na rafiki yako wa karibu ambao tumekuwa kama ndugu. Labda msimulie kidogo ili watamsimulie ndugu yangu na Watanzania wengi wajue unaendeleaje kwanza tangia jana.
Bwana, sasa hivi kidogo naendelea vizuri. Wanisikia vizuri eh?
Ndio.
Badala ya kutoka pale Kariakoo kwenye lile jengo, nilitoka jana pale saa 5:30 tulipotolewa pale, ni tulivyoelekea kule Amana kule. Majira kama ya saa 9:30 kutoka pale Amana kidogo, sasa hivi hali yangu kidogo ipo vizuri.
Ndio.
Ila tu baadhi ya viungo vyangu kama kifua, mguu na mkono hauna nguvu.
Pole sana kwa matatizo aliyokupata.
Ndio.
Kabla ya yote labda tungeomba ujitambulishe kwa majina, unafahamika kwa jina gani?
Bwana, mimi kwa majina ya serikali ambayo wanifahamu wazazi wangu na majina ambayo yapo kwenye utambulisho, mimi naitwa Hassani Saidi Ndete, ila jina langu maarufu kabisa ambalo watu wengi wananifahamu, baadhi ya watu wa karibu wananifahamu kwa ukaribu sana, natumia jina la Hansi Saidi Ndete.
Sawa, Hansi Saidi, wewe ni miongoni mwa wahanga ambao waliporomokewa na lile gorofa. Tunataka kuelewa walau kidogo, je, wewe ni mfanyabiashara lile eneo au ilikuwaje?
Okay, mimi ni dereva wa taksi mtandao. Siku ya Jumamosi ile nilipokea request kutoka pale mitaa ile jengo ya Sunderland nyuma yake pale ya saa 2 asubuhi. Nilikwenda pale kuchukua bidhaa, na hiyo bidhaa ilikuwa inaelekea maeneo ya Mikocheni. Sasa ile nafika tu yale maeneo ndo jengo limeshuka. Sasa hata yule mtu ambaye alirequest sijaweza kuongea kwa ukaribu sana, kwa sababu aliniambia panda ngazi njoo juu uchukue mzigo upeleke Mikocheni. Ile nafika tu pale, ile nafika tu Limetokea dhahama hiyo.
Sawa, pole sana. Na kingine ambacho tungependa kufahamu, wakati ambapo jengo limeanguka kwa mara ya kwanza, mtu wa kwanza wewe kumpigia simu kwenye wakati huo kuwa umetaharuki alikuwa ni nani?
Jana mimi sababu ile siku ambayo ya tukio yenyewe mimi nilizimia kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10:30 ya Jumapili. Kwa hiyo nilikaa kutwa mzima nilipoweza fahamu nikiwa chini ya udongo. Kwa hiyo mtu wa kwanza mimi kumpigia simu alikuwa Soforo, wa pili alikuwa mkuu wa wilaya wa Kinondoni.
Sawa sawa. Na mlikuwa idadi ya watu wangapi huko chini?
Kwa upande ambao kwa mimi nilikuwa tulikuwa watu 12, mmoja akawa amefariki. Kwa hiyo tulitoka pale wazima tulikuwa watu 11.
Kuna wengine wamekuwa wakituma jumbe mbalimbali kwa familia zao wakiwa kule chini. Jumbe hizo nyingi ni za masikitiko makubwa, lakini pia za kuonyesha kukata tamaa. Kuna wakati wewe ambao ulifika ulipoteza kabisa matumaini kama unaweza kutoka salama eneo lile.
Katika hizo jumbe ambazo watu waliotuma na mimi mwenyewe niliwepo mmojawapo, ila kwa kuwa mimi unajua nilipoteza fahamu, kwa hiyo nilikaa kwa utulivu wa muda mrefu. Kwa hiyo nilipotoka wale wenzangu nilikuta tayari sauti tayari zimeshakata. Kwa mimi nilivyoinuka pale ilikuwa sauti nayo, ila nguvu nilikuwa sina. Kwa hiyo wale wenzangu walikuwa wanatumia kwa lolote ambao kwenye kunishauri, wananiambia wewe bwana ndo na sauti. Kwa hiyo cha kufanya tutumie simu yako. Wale pale simu yao zilikuwa hazina chaji, kwa hiyo pale kwa kutumia simu yangu mimi kutoa taarifa kwa watu wa juu. Kwa hiyo mimi pale nilienda kutoa tamko huku juu, watu wakaona, nikapiga video call mpaka mkuu wa mkoa alinipigia video call nikiwa niko chini. Mkuu wa mkoa alikuwa na waziri mkuu, tukaongea nao pale. Hatimaye wakatuletea mabomba ya hewa na glucose, ndipo tukaanza kupata nguvu na tukasema sehemu ambayo tuko tukasema kama tupo ndani tumekaa, kwa hiyo tunaombeni msaada. Anasema jeshi la JWTZ lilisema likatufikia wakatutoa, lakini mmoja wetu alikuwa tayari amepoteza maisha, Angel, ambaye ni mdada anakaa Chamanzi.
Maneno gani ambayo mkuu wa mkoa alikuambia wakati unawasiliana naye?
Mkuu wa mkoa jana alinipigia simu badala ya kutoka hospitali, akaniambia sasa hivi unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri, Mungu anasaidia, ila tu mbavu zinanibana. Basi akaniambia basi muombe Mungu afya yako imarike, ukisha kukaa sawa na tatizo hili likiisha, majina yenu tunayo, tutawatafuta tena tena tukio likiisha. Nikamwambia sawa. Baadaye leo tena asubuhi akanipigia tena simu mkuu wa uokoaji, akaniambia habari yangu safi, kwema, kwema, endelea hivi, na mimi huwa naendelea vizuri. Basi taarifa zako tunazo, kwa mkoa taarifa zako anazo, waziri mkuu taarifa zako anazo, mama pia taarifa zako anazo. Kwa hiyo msione kama vile serikali imewadharau, wanafahamu. Kwa hiyo bwana wanashughulikia mambo ya msiba, tena mtakaa sawa, mtafuatiliwa.
Sawa. Hansi, kuna jambo moja ambalo pengine wengi wanajiuliza na wangetamani kulifahamu zaidi. Ulikaa kwa masaa mangapi kule chini?
Pale nilikaa zaidi ya masaa 24 kwa sababu niliingia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 mchana ya Jumapili. Kwa takribani masaa kama masaa 6 hivi tulikaa kule ndani.
Masaa takribani zaidi ya 24.
Zaidi ya 24 kwa sababu tumekaa siku mzima.
Sawa. Hansi, wakati mpo kwenye eneo lenye giza, lakini pia mmezungukwa na vifusi vikubwa ambavyo vimewazingira eneo hilo, hakuna muda ambao ulikata tamaa kabisa kwamba hapa sasa pengine safari yetu imefika mwisho?
Kwa mimi kwa upande wangu nilikuwa sikukata tamaa kwa sababu mimi nishai kupitaga Yaani kwa upande wangu nilikuwa sikukata tamaa, sababu mimi niliamini kwamba Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii amenifanya mimi niwe hai, basi Mungu hajanifanya mimi, hajaniandikia mimi nife hapa. Kama mimi ningekuwa tayari nishapoteza fahamu dhidi ya mara mbili, basi Mwenyezi Mungu ameniandikia mimi nife hapa ama sio hapa. Kwa mimi pale nikabidi niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kutokana mimi mwenyewe nimeshakupitia mafunzo ya JWTZ. Nikabidi pale sasa pale nishushe pressure zangu zote, nikashusha pressure, nikatoa hofu, na pia nikabidi wenzangu pia wakaniamini, nikaendelea kumuomba Mungu, nikaendelea kupambana kidogo mpaka pale jeshi likaanza kutufikia.
Baada ya kuokolewa na uliporudi sasa kwenye makazi yako, maeneo ambapo unaishi, vipi mapokezi yalikuwaje?
Kwanza baadhi ya watu waisha kuposti basi posti, jamani Hansi amefariki na hata hivyo bado hajapatikana. Kwa hiyo jana ile narudi pale nyumbani, narudi saa 10, yani nilipata vibe la watu wengi kweli kweli, mpaka huyu nani huyu mheshimiwa diwani akanifuata, akaja nyumbani pale, na baadhi ya viongozi wa vyama fulani wakaja pale nyumbani kuja kunitembelea, mashabiki wa marafiki, majirani wema walikuja pale nyumbani kunitembelea. Kwa kweli kila mtu ili swala lilimgusa.
Pole sana Bwana Hansi, na tunashukuru kwa muda wako.
Asante, asante. Naam.
Bwana nakushukuru sana, waambie Watanzania, washukuru Watanzania watakuwa wamekuelewa na wamekusikia. Madam wewe umetoka, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuwaombee na wenzetu ambao wapo kule chini watolewe salama ili warudi wapatibiwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ili warudi kwenye familia zao, maana kuna wengine wameacha familia zao, watoto. Kwa hiyo kiukweli inauma, inauma kama Watanzania.
Kweli inasikitisha ndugu yangu, nasikia. Yaani hapa nilikuwa naangalia kwenye taarifa habari hapa sasa hivi huko aisee, yani bro, mimi mwenyewe nakaa na kama hivi kweli nimetoka kwenye kifusi kile mimi kweli, yani siamini. Naweza kuwa Mwenyezi Mungu mimi kanitoa, labda mbele naweza kuwa mtu fulani nije nitetee watu wengine mbele baadaye.
Na ndo maana hata jana ulivyonipigia ile simu nikamwambia tanguliza kwanza Mungu. Unakumbuka ile kauli yangu mimi nilikwambia mtangulize kwanza Mungu.
Ni kweli.
Unajua kuna vitu vingine mtu waga anakufa hata kwa hofu.
Ni kweli.
Na ndio maana hata madaktari waga wanatusisitiza sana, unapopata majanga kama hayo ondoa kwanza hofu. Wewe muombe kwanza Mwenyezi Mungu, mtangulize mbele, atasimama nawe.